Basi Mama Shifuna,
Ndio mzee wa mababu.
wakati na ambapo tunamnyima clone nguvu, Mulifanya vyema kutoa ile kafara.
Ndio mzee wa mababu.
Hii ni damu ya huyo kuku.
Ndio mzee wa mababu.
Mizimu wamesherekea.
Ndio mzee wa mababu.
Nipe kijinyungu na ambacho kiko nyuma yako hapo. Hakuna kuzungumza. Ibra popote popote na ambapo aliko, najua anazungumza. Hakuna kuzungumza, kwa sababu hapa ndani kuna damu ya wale watoto.
Ndio mzee wa mababu.
Sasa kitu na ambacho tutakifanya ili clone asiwaipata damu tena, watu wasimsaidie, ni kuwachanganya.
Ndio mzee wa mababu.
Kuanzia leo hii watu wale watasema hawana pesa. Kuanzia leo hii watu wale watasema ya kwamba hawajalipwa. Na kuanzia leo hii watu wale hawatawatizama. Ndio. Mama Shifuna, Tizama hapo ndani, unaona nini?
Naam mzee wa mababu. Mzee wa mababu, Naona kazi imekamilika.
Ndio.
Na popote mahali Ibra yuko na Chisaka na Omari watashindwa jinsi watasaidia clone ili waturudishie hapa tumpe damu ya nyoka.
Mzee anasema kwamba kafara iko sambamba.
Ndio mzee wa mababu.
Basi picha hii itabidi tumeiondoa kwa sababu kuna watu na ambao wanapaswa kuileta ripoti.
Ndio mzee wa mababu.
Basi sasa hivi kwa wakati huu, sasa hivi kwa muda huu, kuna watu na ambao walienda vitani.
Ndio mzee wa mababu.
Watu na ambao walifanya jambo hili likaweze kutimia.
Ndio mzee wa mababu.
Watu na ambao waliwapa Omari pamoja na Chisaka na kikundi lake kazi ngumu kuhakikisha ya kwamba kazi ile haikutimia.
Ndio mzee wa mababu.
Malkia pamoja na Hawa ni lazima tuwafanyie tambiko ili nguvu zao zikaweze kurejea.
Ndio mzee wa mababu.
Kazi na ambayo mlifanya ilikuwa ni kazi ya maana, kwa sababu sasa hivi binadamu wamechoka na clone, binadamu wamekata tamaa. Windrose Githinji alitoroka pamoja na wenzake wakina Ana, wakina Eunice, wakina Pamela, wakina wote. Sasa nataka muandame mpaka wakina Vanis wote, muandame moja kwa moja katika ndoto yao. Kuna mtu na ambaye najua anamtaka Omari ili awe mchumba wake. Mtu huyo anaitwa Irene Munyezi ama Linet Rukia. Huyo mutamtafuta mumuue, kwa sababu Omari hapashi kuwa na mchumba kama huyo. Je, mnanipata?
Naam, babu wa mababu.
Huyo mwanamke ako na kierere sana, hakuna penye wataenda. Ni mimi ndio nimesema, sawa sawa.
Ndio mzee wa mababu.
Kwa hivyo mtawachanganya, mvunje hiyo mipango yenye inaendelea, afunge virago vyake na aondoke, ama tutamkuta kwenye ndoto. Je, mnanielewa?
Naam, naam, babu wa mababu.
Mmejua mnaenda kumtafuta nani?
Tunajua
Ni nani?
huyu ambaye unamuita Linet.
Ndio, almaarufu Irene.
Naam.
Huyo lazima shughuli yake tuikate mara moja,
Sawa sawa, babu wa mababu.
kwa sababu anajifanya anajua maombi, anajua kuomba, anaomba matako yake.
Tutaifanya kazi hiyo.
Umbu wa yeye kumbavu zake mshenzi. Afunge shughuli.
Mzee wa mababu, jana tulikuwa vitani.
Ndio, nieleze.
Tulipambana nao wakina Ibrahim Chisaka, Omari pamoja na Jimmy.
Na Omari.
Tulipambana nao kabisa mpaka tukamgeuza Ibrahim mwenda wazimu.
Ai, ai, ai.
Ila unajua kwamba mtume anaitumia mwili wake Ibrahim. Kwa hivyo wakati na ambapo mtume alinjoo, Ibrahim alipata kupona. Ila mzee wa mababu, nina habari njema.
Ndio, nieleze.
Unafahamu ya kwamba Clone ako chini, naye mwili yake Ibrahim hauna nguvu hata kidogo sasa hivi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ndio wakati wetu wa kuenda na sisi kuwafanyia maovu.
Naam, maana pia binadamu wamekataa kutoa damu kwa sababu ilikuwa mpango wetu. Hakuna binadamu yeyote waliweza kumtolea clone damu. Ina maana hii ndio wakati wetu sasa wa kumwangamiza clone.
Kila mtu anyoshe mikono wake. Hapa kulikuwemo na damu ya na hapa ilikuwemo na damu ya wale watoto. Kwa pamoja tukazichangama, watu wale watachanganyikiwa. Huyu alikuwa chatu na ambaye aliishi miaka na mikaka akitimiza mipango ya mizimu. Bado yuko hai, bado anahitaji damu ili akaweze kusimama. Lakini msijali, kwa sababu niko na habari njema. Wakati tunampa huyu damu, Clone anazidi kukauka, Clone anazidi kunyauka. Clone hawezi akafa, ila atakauka, akauke, akauke, kisha atayeyuka. Mnanipata?
Na ndio mzee wa.
Ndio mzee wa mababu.
Nafahamu Ya kwamba jana mlitumia nguvu nyingi sana,
Ndiyo mzee wa babu wa mababu. Ina maana pia mimi naona nguvu zangu zinadidimia.
lakini msijali kwa sababu binti wa mizimu amefanya kazi nzuri. Binti yangu,
Ndio mzee wa mababu.
nataka nikupe kazi moja naye ambayo ni ya mwisho.
Ndio mzee wa mababu. Niko tayari kuifanya. Mzee wa mababu, nielekeze nifanye nini?
Ndio. Basi huyu atasababisha ajali barabarani, watu kukosana wenyewe kwa wenyewe, kisha atafanya binadamu kuhangaika.
Ndio mzee wa mababu.
Mpeleke barabarani ili akaweze kupokea damu zaidi.
Ndio mzee wa mababu.
Nenda binti yangu, nenda. Tambiko na ambayo inafanywa leo ni ya kuongeza nguvu. Hamtadidimia hata nani wala nani aamke, ainuke, aseme nini wala atende nini. Hakuna kitu na ambalo litafanyika. Je, unaniona macho moja? Kalichongo, unaniona kiwete? Binti yangu, unaniona? Mwenzako ananitazama na jicho moja. Kwani yeye ni kiwete?
Ni kwa sababu nguvu zake pia imedidimia. Naam.
Shika basi, acha nianze kwa kuinywa kisha mtainywa. Ndiyo. Alelesele binti likongo lijini. Hiyo imetosha. Mpe mwenzio. Niliona kuna mtu anajiita Malkia. Hajui Malkia ni mmoja. Mtu huyo mbwa zake kumbavu zee mshezi. Matako ya nguruwe. Mtu huyo ni sipoto sana. Sipoto ya nguruwe, ya mbuzi, ya kunguni na ya mende.
Mzee wa mababu, baada ya kuinywa hiyo damu, una uhakika nguvu zetu zitarejea?
Ndio. Usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi nimeishi katika ulimwengu huu kwa takriban miaka 200 sasa. Mwaka wangu wa 200 iliingia mwezi na ambao uliopita. Kwa hivyo nina ufahamu na ninaelewa kila kitu na ambayo nakuelezea. Basi puliza kalichongo. Macho moja. Wewe puliza mfupi kumbavu zako. Puliza mshenzi. Ujinga na ambao unaendelea katika huo msitu lazima utaisha. Bas. Mnajua ni nini na ambayo kinaendelea?
Ndio mzee wa mababu,
Ni nini?
wametuwekea.
Najua hiyo ni njaa inakusumbua. Unahitaji damu, ila kwa sasa damu ni kidogo, ila nitakupa damu zaidi, damu ya watoto. Je, wewe unajua ni nini kinaendelea?
Naam babu.
Nieleze.
Kitu ambacho anajaribu kumaanisha Malkia.
Ni njaa inaongea.
Basi msijali, msijali, msijali. Shangazie Chisaka mahali popote na ambapo aliko, pia yeye ni mshenzi sana.
Mzee wa mababu, yeye anastahili awaletee mizimu damu, ila hajawahi fanya hivyo.
Ndiyo. Ni kwa sababu alitumwa mle baharini. Basi mnisikilize na mnisikilize kwa makini sana. Hii damu na ambayo naimwaga hapa ni ya kuwachanganya maadui na kuwatakasa nyinyi wapumbavu. Wapumbavu wote na ambao watakuja hapa watapatana na cha mtema kuni. Kuanzia leo hii, mimi mzee wa mababu, mzee wa Matulinga, ndiyo
Babu wa mababu, ina maana pia yule Nunduma hawezi ingia hapa?
Nundu mwana ataweza kuingia hapa tena, kwa sababu wajua wakati alipoingia nilikuwemo humu ndani, nilikuwa namtizama, ila yeye na macho ya kibinadamu angeweza kuniona.
Ndiyo babu wa mababu.
Akifikiri ya kwamba yuko peke yake, hakufahamu ya kwamba mizimu wako mahali hapa.
Mzee wa mababu, siku nyingine na ambaye atakuja hapa, mizimu atamwangamiza kabisa.
Ndiyo, singependa Nundu manafe, kwa sababu Nundu niko na kazi na ambaye anastahili kukitekeleza. Ni ushenzi tu na umatako mwingi ndio Nundu manako na kupenda shipoto. Nundu mana anapenda shipoto, lakini mida ya saa ikifika Nundu man ni shipoto itamua. Basi mnisikilize, basi mnisikilize na mnisikilize kwa makini sana.
Ndio mzee wa mababu,
Kila mtu apulize hapa tena. Uko njaa? Sema ndiyo, mzee wa mababu, nitakupa damu.
Ndiyo babu wa mababu. Nahitaji nyama ya binadamu.
Sawa, usijali, najua tangu jana ufanye kazi hujaipokea mishahara yako, sasa hivi ndio umewasili.
Naam.
Usijali, usijali, njaa nitaitatua. Puliza hapa. Unaniona? Ndiyo, mzee wa mababu, mzee wa Matulinga ni mimi. Mzee wa Matulinga ni mimi. Mimi ndiye mzee wa Matulinga. Hakuna mzee mwingine wa Matulinga. Hakuna mganga yeyote na ambaye ako na nguvu kama mimi. Kwa hivyo nendeni, mtapata mlo tayari nimewaandalia. Ondokeni mwende.
tunashukuru mzee wa mababu.
Asante, asante. Shumi, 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 le kako, kako. Shumi, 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 le kako, kako. Shumi, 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 le kako, kako. Ndiyo, hakuna mtu na ambaye anaweza kabishana na mimi katika ulimwengu. Mapumbavu nyinyi, washenzi nyinyi, kumbavu zenyu. Nunduman, ukirudi hapa utanipata